Jina langu naitwa Peter Edson Mbilinyi, katibu mkuu wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Kariakoo. Leo hii tarehe 8 mwezi wa 3 tumekuwa na kikao na uongozi wa serikali kwa maana ya mkuu wa wilaya, meneja wa TRA, mkurugenzi wa jiji pamoja na machinga. Tulikuwa hapa tukijadili hoja mbalimbali ambazo zinahusu kukomboa biashara zetu Kariakoo na yale malalamiko yetu ambao tulikuwa tukilalamika kila siku dhidi ya biashara machinga kupanga mbele ya biashara zetu, utitiri wa kodi, kamata kamata, TRA wanakuja kukamata mizigo, pamoja na mambo mengine ya Wachina wageni kufanya kazi ambao sio zao. Tumeondoka na adhimio la kwamba tutaunda kamati ya watu watano watano kutoka upande wa serikali, watu watano kutoka upande wa machinga, watu watano kutoka upande wa wafanyabiashara, ili kuweza kuziendea hizi changamoto, kutafuta ufumbuzi namna gani tunazitatua. Kwa hiyo tumeadhimia hivyo na tutakutana tena kwa ajili ya mwendelezo wa hili jambo. Asanteni sana.
Kwa majina anaitwa Salim Mbando, ni mfanyabiashara wa Kariakoo. Kwa leo tulikuwa kwenye kikao na mkurugenzi wa manispaa Ilala, tukawa na mkuu wa wilaya wa Ilala, viongozi wa TRA, viongozi wa machinga kujadili mustakabali mzima wa soko la Kariakoo, maana limekuwa hovyo, halina njia ya kupita kwa wageni wetu wanaokuja. Hivyo tumeazimia kuunda kamati ya pande zote tatu kutoka serikalini, wafanyabiashara na viongozi wa machinga, kulipanga upya soko, kuhakikisha njia zinapitika, kuhakikisha tunatengeneza mazingira bora kwa wafanyabiashara. Hivyo basi tunaazimia kuanzia Jumatatu tutawasilisha majina kwa mkurugenzi na mkuu wa wilaya wa kamati zilizochaguliwa ili kuenda site kuangalia sokoni kuna kero gani, kuna changamoto gani, wamachinga wanapangwa vipi, wanawekwa wapi, ili baada ya maazimio ya kamati tutarudi tena kwenye meza ya majadiliano kuwa tumekutana na changamoto hizi, twende njia A, B, C ili kumaliza changamoto zote kati ya wafanyabiashara na wamachinga, kila mmoja aweze kuplay katika nafasi yake kwa uhuru na kwa furaha, kuhakikisha tunatengeneza uchumi wa taifa letu.
Mimi ni mwenyekiti wa usuluhishi wa kamati ya dharura tulioiunda katika Umoja wa Wafanyabiashara Kariakoo kwa ajili ya kupata usuluhisho mbalimbali wa biashara zetu kati ya sisi na wafanyabiashara wadogo wa machinga, na tumeadhimia mambo mbalimbali ikiwemo kuunda kamati ya kutatua matatizo ambayo yanatukabili, na tumeadhimia kwamba kamati hiyo itafanya kazi kwa muda mchache na kuleta majibu serikalini ili kuyafanyia usuluhishi.
Kwa majina naitwa Mariam Othman Matekele, ni mjumbe katika kamati iliyoundwa leo na mwenyekiti wa wafanyabiashara Kariakoo. Ni kamati ambayo tulikuwa tuna kikao na mkuu wa wilaya, tulikuwa na kikao na meneja wa TRA, maafisa wa polisi Ilala na Msimbazi. Tumeazimia na machinga pia tulikuwepo nao. Mgogoro wetu mkubwa wa wafanyabiashara na machinga umekuwa ni mgogoro wa muda mrefu, na kilio cha wafanyabiashara ilikuwa ni kwamba machinga wamekuwa ni gumzo na wamekuwa wakiziba na kuleta athari za hata wafanyabiashara kuingia sokoni imekuwa ni changamoto. Kwa hiyo tumekaa tumekubaliana tukiwa chini ya uongozi wa mkuu wa wilaya, tumekubaliana kwamba tutaunda kamati ndogo ambayo watatoka upande wa machinga na wengine watatoka upande wa wafanyabiashara, na kamati nyingine watu wengine watatoka TRA, wengine watatoka upande wa mkuu wa wilaya, ofisi ya mkuu wa wilaya. Watu hao wote tutakutana kwa pamoja Jumatatu ili tuanze mchakato wa kupita Kariakoo. Tunataka tuijenge Kariakoo yetu, Kariakoo yenye tufanye biashara kwa uhuru na kwa amani, ili tuweze kuwapata wateja hata wa kigeni waweze kuingia kwa urahisi Kariakoo, tofauti na hivi sasa kwamba kunakuwa na changamoto ya uingiaji wa wateja.
Mteja anakutana na changamoto ya movement inakuwa ni kubwa kwa sababu meza zimeziba mpaka maduka. Hiyo ndo sababu kubwa ya kuunda kamati hii ndogo kwa ajili ya kutatua hii changamoto ya wafanyabiashara na machinga, ili soko liwe huru, machinga wafanye biashara zao kwa uhuru na wafanyabiashara walipa kodi pia waweze kufanya biashara zao kwa uhuru na waweze kulipa kodi kiurahisi bila changamoto yoyote.
Kwa majina naitwa Abasi Abduli. Mimi ni katibu wa kamati ya usuluhishi. Wenzangu wameshazungumza yote hapa. Lakini kuna swala moja ambalo tulikuwa tutalizungumzia leo, lakini tutalizungumzia nafikiri wiki ijayo. Ni swala zima linalohusu forodha, kuhusu ucheleweshaji wa mizigo kutoka bandarini. Utakuta unaleta kontena yako unakaa miezi, miezi miwili, mitatu. Kwa hiyo kutokana na muda kuto kutosha, kwa hiyo hili swala limepigwa kalenda mpaka wiki ijayo tutalizungumzia na itapatikana ufafanuzi pia. Kwa hiyo tunaomba wafanyabiashara wenzangu tuwe wavumilivu, la kwanza. La pili, kuhusu swala la ulinzi shirikishi, jamani, hamtakiwi kulipa. Umeona, hamtakiwi kulipa. Wakija madukani kwako hutakiwi kulipa. Wakileta shida yote, jumuiya ipo, viongozi wa jumuiya wapo, piga simu, tutakuja kusuluhisha hilo swala. Ulinzi shirikishi msilipe. Yangu ni hayo, nikiwa kama mjumbe wa jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo, pia katibu wa kamati ya dharura. Asanteni.